Na mtazamaji, sasa tuelekee viwanjani ambapo waliokuwa mabingwa wa ligi kuu nchini Uingereza Leicester City walianza kampeni yao ya msimu wa mwaka 2020-2021 kwa ushindi kufuatia ushindi wa mabao 3-0 dhidi ya West Bromwich Albion. Timothy Castagne aliipa Leicester almaarufu The Foxes uongozi dakika chache baada ya kipindi cha pili kwanza, huku Jamie Vardy akifunga penalti mbili. Yafuatayo ni matokeo ya michuano ya raundi ya kwanza msimu huu uliongonanga hapo jana. Na mtazamaji, Kylian Mbappe anatarajiwa kutuma ombi la kuondoka katika timu ya Paris Saint-Germain msimu ujao. Kandarasi ya mshambulizi hiyo itakamilika mwaka 2020, hii ikiwa ni maana kuwa vigogo hao wa ligi kuu nchini Ufaransa watalazimika kumuuza mapema ili asiondoke bila malipo. PSG inataka Mbappe asalie timuni, lakini huenda wakapata upinzani mkali kutoka kwa Real Madrid au Liverpool ambao wamehusishwa na usajili wa mchezaji huo. Wakati huo uhamisho wa Odsonne Edouard katika Celtic hadi Arsenal utatatizwa na mfumo wa mkataba huo. Arsenal inataka kulipa pauni 20 katika kipindi cha miaka 4 huku Celtic ikitaka malipo ya juu. Tuelekee kule Italia ambapo vigogo wa soka nchini Italia Juventus wanataka kumuuza Douglas Costa baada ya mchezaji huo kukumbwa na matatizo ya majeraha mara kwa mara. Manchester United imehusishwa na kumsajili mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 29 huku timu kutoka miliki za Kiarabu pia zikiwania huduma zake. Hata hivyo, Costa hayuko tayari kuondoka Juventus baada ya kujiunga na timu hiyo mwaka 2017 kutoka Bayern Munich katika msimu wa mwaka 2019-20. Costa ilichezea Juventus mechi 29 na kufunga mabao 3 katika mashindano yote.